Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu. Kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo watoto wa Yakobo wameenda kuua watu kwa sababu watu wale walilala na dada yao na umbo lao. Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mstari wa pili, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miguu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Mstari wa tatu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Mstari wa nne, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote aliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Mstari wa tano, akashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyozunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Mstari wa sita, basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Mstari wa saba, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Mstari wa nane, akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaroni, na jina lake likaitwa Aloni Bakuthi. Mstari wa tisa, Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki. Mstari wa 10, Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mstari wa 11, Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Mstari wa 12, na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe, na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo. Mstari wa 13, Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Mstari wa 14, Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Mstari wa 15, Yakobo akapaita mahala pale Mungu aliposema naye Betheli. Mstari wa 16, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Mstari wa 17, ikawa alipokuwa akishikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Mstari wa 18, ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini. Mstari wa 19, akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Mstari wa 20, Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Mstari wa 21, kisha akasafiri Israeli akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Edeni. Mstari wa 22, ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reuben akaenda kalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Mstari wa 23, wana wa Lea ni Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni. Mstari wa 24, wana wa Raheli ni Yusufu na Benyamini. Mstari wa 25, wana wa Bilha kijakazi wa Raheli ni Dani na Naftali. Mstari wa 26, wana wa Zilpa Mjakazi wa Lea ni Gadi na Asheri. Hao ndio wana wa Yakobo waliozaliwa katika Padan Aramu. Mstari wa 27, Yakobo akaja kwa Isaka babaye huko Mamre, mji wa Arba, ndiye Hebron, walipokaa ugenini Ibrahimu na Isaka. Mstari wa 28, siku za Isaka zilikuwa miaka 180. Mstari wa 29, naye Isaka akakata roho akafa, akakusanyika na watu wake, ni mzee ameshiba siku. Esau na Yakobo wanawe wakamzika. Mstari wa kwanza, hivi ndivyo vizazi vya Esau, ndiye Edomu. Mstari wa pili, Esau alitwaa binti za Kanaani kuwa wake, Ada binti Eloni Muhiti na Aholibama binti Ana binti Sibeoni Mhivi. Mstari wa tatu, na Basemathi binti Ishmaeli nduguye Nebayothi. Mstari wa nne, Ada akamzalia Esau Elifazi na Basemati alizaa Reueli. Mstari wa tano, Oholibama alizaa Yeushi na Yalamu na Kora. Hao ndio wana wa Esau waliozaliwa katika nchi ya Kanaani. Mstari wa sita, Esau akatwaa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake na mali yake yote aliyopata katika nchi ya Kanaani, akaenda mpaka nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye. Mstari wa saba, maana mali yao yalikuwa mengi wasiweze kukaa pamoja, wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao. Mstari wa nane, Esau akakaa katika milima Seiri. Esau ndiye Edomu. Mstari wa tisa, hivi ni vizazi vya Esau baba ya Edomu katika mlima Seiri. Mstari wa 10, haya ndiyo majina ya wana wa Esau: Elifazi mwana wa Ada mkewe Esau, Reueli mwana wa Basemati mkewe Esau. Mstari wa 11, na wana wa Elifazi ni Temani, Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Mstari wa 12, na Tima alikuwa suria wa Elifazi mwana wa Esau, naye akamzalia Elifazi Amaleki. Hao ndiyo wana wa Ada mkewe Esau. Mstari wa 13, na hawa ni wana wa Reueli, Nahathi na Zera na Shama na Miza. Hao walikuwa wana wa Basemati mkewe Esau. Mstari wa 14, na hawa ni wana wa Aholibama binti Ana binti Sibeoni mkewe Esau, akamzalia Esau Yeushi na Yalamu na Kora. Mstari wa 15, hawa ndio wajumbe wao wana wa Esau. Wana wa Elifazi mzaliwa wa kwanza wa Esau, Jumbe Temani, Jumbe Omari, Jumbe Sefo, Jumbe Kenazi. Mstari wa 16, Jumbe Kora, Jumbe Gatamu, Jumbe Amaleki. Hao ndio wajumbe waliotoka kwa Elifazi katika nchi ya Edomu. Hao ni wana wa Ada. Mstari wa 17, na hawa ni wana wa Reueli mwanawe Esau, Jumbe Nahathi, Jumbe Zera, Jumbe Shama, Jumbe Miza. Na hao ndio wajumbe waliotoka kwa Reueli katika nchi ya Edomu. Hao ni wana wa Basemati mkewe Esau. Mstari wa 18, na hawa ni wana wa Aholibama mkewe Esau, Jumbe Yeushi, Jumbe Kalamu, Jumbe Kora. Hao ndio wajumbe waliotoka kwa Oholibama binti Ana mkewe Esau. Mstari wa 19, hao ni wana wa Esau na hao ndio wajumbe wao, naye Esau ndiye Edomu. Mstari wa 20, hawa ni wana wa Seiri Mhori, wenyeji wa nchi ile, Lotani na Shabari na Sibeoni na Ana. Mstari wa 21, na Dishoni na Eseri na Dishani. Hao ndio wajumbe waliotoka katika Wahori wana wa Seiri katika nchi ya Edomu.
Mstari wa 22, na wana wa Lotani ni Hori na Hemamu na umbu lake Lotani na Tima. Mstari wa 23, na hawa ni wana wa Shobali, Alvani na Mamahati na Ebali na Shefo na Onamu. Mstari wa 24, na hawa ni wana wa Sibeoni, Aya na Ana. Ni yule Ana aliyeona chemchem za maji ya moto katika jangwa alipokuwa akichunga punda za Sibeoni babaye. Mstari wa 25, na hawa ni wana wa Ana, Dishoni na Oholibama binti Ana. Mstari wa 26, na hawa ni wana wa Dishoni, Hemdani na Ishbani na Ithrani na Kerani. Mstari wa 27, na hawa ni wana wa Eseri, Bilihani na Zaawani na Akani. Mstari wa 28, na hawa ni wana wa Dishani, Usi na Arani. Mstari wa 29, hawa ndio wajumbe waliotoka katika Wahori: jumbe Lotani, jumbe Shobali, jumbe Sibeoni, jumbe Ana. Mstari wa 30, jumbe Dishoni, jumbe Eseri, jumbe Dishani. Hao ndio wajumbe waliotoka katika Wahori kwa habari za majumbe yao katika nchi ya Seiri. Mstari wa 31, na hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edomu kabla ya kumiliki mfalme yeyote juu ya wana wa Israeli. Mstari wa 32, Bela na Beori walimiliki katika Edomu na jina la mji wake ni Dinhaba. Mstari wa 33, akafa Bela akamiliki Yobabu mwana wa Zera wa Bosra badala yake. Mstari wa 34, akafa Yobabu akamiliki Hushamu wa nchi ya Watemani badala yake. Mstari wa 35, akafa Hushamu akamiliki Hadadi wa Bedadi badala yake, naye ndiye aliyepiga Midiani katika nyika ya Moabu, na jina la mji wake ni Avithi. Mstari wa 36, akafa Hadadi akamiliki Samla wa Masreka badala yake. Mstari wa 37, akafa Samla na Shauli wa Rehoboti ulio karibu na mto akamiliki badala yake. Mstari wa 37, akafa Shamla na Shauli wa Rehoboti ulio karibu na mto akamiliki badala yake. Mstari wa 38, akafa Shauli akamiliki Baal-Hanani mwana wa Akbori badala yake. Mstari wa 39, akafa Baal-Hanani mwana wa Akbori akamiliki Hadadi badala yake, na jina la mji wake ni Peru, na jina la mkewe ni Mehetabeli binti Matredi binti Mezahabu. Mstari wa 40, na hayo ndiyo majina ya wajumbe waliotoka kwa Esau kufuata jamaa zao na mahali pao kwa majina yao: Jumbe Tima, Jumbe Alva, Jumbe Yetheti. 41, Jumbe Oholibama, Jumbe Ela, Jumbe Pinoni. Mstari wa 42, Jumbe Kenazi, Jumbe Temani, Jumbe Mibsari. Mstari wa 43, Jumbe Magdieli, Jumbe Iramu. Hao ndio wajumbe wa Edomu kufuata makao yao katika nchi ya mamlaka yao. Naye huyo ndiye Esau baba wa Edomu. Mwanzo sura ya 37 mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Mstari wa pili, hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake za baba yake. Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Mstari wa tatu, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa nne, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa tano, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa sita, akawaambia, Tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 7, tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Mstari wa 11, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lile. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huku Shekemu. Mstari wa 13, Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Mstari wa 14 akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mstari wa 15, mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Mstari wa 16 akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Mstari wa 17, yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Mstari wa 18, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Mstari wa 20, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mstari wa 21, Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Mstari wa 22, Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Mstari wa 23, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Mstari wa 24, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Mstari wa 25, nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanaokuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Mstari wa 26, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Mstari wa 27, haya tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Mstari wa 28, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Mstari wa 29, akarudi Reuben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Mstari wa 30, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Mstari wa 31, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na Akachovya kanzu katika damu. Mstari wa 32, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Mstari wa 33, akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Mstari wa 34, Yakobo akararua mavazi yake akajivika gunia kiunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Mstari wa 35, wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Mstari wa 36, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu, tuendelee kufuatilia historia ya Yusufu. Je, ilikuwaje baada ya kuuzwa na kuwekwa mbali na baba yake? Endelea kusubscribe na uendelee kushare kwa watu ili waweze kupata sauti hizi ambazo tunawasomea Biblia. Ndugu zetu, uwe na siku njema na Mungu awabariki.